Niache. Niache.
Hapana mume wangu, naomba usiondoke.
Lazima nikamuonyeshe. Hawezi. Sasa nataka niende kule nikamwashie moto. Nikampiga yeye mbele ya watoto wake, mbele ya wake zake. Yaani nikamuwashe vibaya. Unaelewa vizuri? Nikamwashe nini?
Kibao.
Ndo.
Hapana mume wangu. Siruhusu kuondoka kwenda kufanya majanga tena huko. Kabisa.
Hivi wewe yule mzee anachukuliaje?
Hapana mume wangu, kumbuka wewe ndio tegemezi la hii familia. Ukiondoka ukizurika huko mimi nitakimbilia wapi? Sitaki niitwe mjane, nakupenda. Wewe kumbuka alivyokufanya. Unahitaji akuteketeze?
Amtakatiza nani?
Hapana mume wangu, siruhusu kuondoka, usiondoke. Nakupenda mume wangu.
Hawezi kumwambia hivyo mtoto wake wa kiume eti amemwagiza yule mtoto wake wa kiume aje aniambie kwamba atabadilisha matiti kutoka kwa Abigaili ayaweke kwangu. Sasa akiyaweka kwangu ndo kitu nataka. Akayatoa kule matiti ayaweka hapa, aone navyoyanyonya na yafyonza yale, na atajua. Ndatajua. Acha nikamwonyesha adabu. Nikatandika yeye mbele yake.
Mume wangu. Kumbuka wewe ndio tegemezi la familia hii. Utakapokwenda kule ukizurika, mimi nitabaki na nani? Sitaki nikupoteze eti. Na sitaki niitwe mjane. Kumbuka bado kuna tatizo lingine. Tena wewe ndio uongeze tatizo lingine mume wangu, hapana. Ujue kwamba atakufanyia nini kwa mara hii.
Acha. Kikweli. Anaweza kanioga kule yule.
Yaani yule anaweza akakunywa hata supu, sio kukuroga tu. Ameshakuroga.
Ya, ningemtandika vibao kabisa yule. Yaani hawezi kunitisha mimi kwamba matiti ya kwanza unajua nikwambie kitu. Sasa nisipate matiti nitamnyonyesha nini mtoto? Bora anipe yale matiti yaje hapa. Niwe namnyonyesha mtoto.
Hapana mume wangu, tutatumia njia mbadala. Tutamwekea hata bile ya maziwa ya mbuzi au ya ng'ombe.
Nikamkamata mzee, nikatandika matiti yaje hapa.
Hapana mume wangu.
Hebu niachie.
Kile na maisha ya wenzio. Je, endapo ukipata shida nyingine tofauti na hii, unataka mimi nibaki na nani?
Oh.
Wakati wewe ndio chaguo la maisha yangu, wewe ndio sahihi kwangu.
Oh.
Yaani wewe ndio dunia yangu kwa sasa. Tafadhali naomba usiondoke mume wangu. Naomba uyapotezee hivi hivyo.
Basi kama ndivyo basi narudi ndani.
Naomba unielewe.
Lakini ningetandika kenge yule.
Jamani mume wangu, naomba yaishie hapa hapa.
Lakini nitaka nikapiga vibao.
Hapana, naomba usinufaishe watu, tuondoke zetu ndani.
Bing bang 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 bing bang. Po.
Kaka, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Ndaje?
Mnayemuuliza za saizi ni mimi au huyu?
Tunakuuliza wewe na kijocho chako.
Oh, fresh.
Mke wako alinipa dawa ili ni iweke kwenye nguo ya Abigaili. Akiivaa nguo muachane na Abigaili. Na kaka yake na Abigaili kanipa dawa ili niilete kwa mke wako ili muachane na mke wako.
Fresh.
Ndio hivyo kaka.
Ndo natakia nielewe kimoja. Kwamba mke wangu mimi Lestuta alikupa dawa uiweke kwenye nguo za Abigaili. Abigaili mzazi mwenzangu, mama kijana mwenzangu, mtoto wa mzee Mkali. Akivaa hizo nguo anisahau, aniache. Shentai. Rofa huyo bwege sana. Hivi mimi, yani mimi niachane na Abigaili mtoto wa mzee Mkali.
Ndio.
Au under 20 short kitoto cha 2000 niachane nacho. Lofa sana yule. Sasa na nyingine ni kwamba Kaka yake na Abigaili Bya Mungu alikupa dawa akwambia umweke mke wangu, akishaitumia tumeachana.
Ndio.
Shenzi sana. Bwege. Shenzi kaptura kabisa yule. Bwege bishankara. Yaani yule siku nyingine unakamata unatia vibaya.
Kaka na wewe umezidi, sio kwa kunipiga. Nimekuja hapa unipige.
Sorry, kwani nimekupiga? Nisamee.
Oh.
Nilijua ni yule. Yaani siku nyingine ukiletewa habari za namna hiyo, unakamata unatia vibaya.
Ah, kaka bana, umezidi hapo, umezidi. Umezidi kaka.
Amekuletea umbea mkaanza kupigana.
Ha. Aha. Kama ndo hivyo sasa.
Nikajua nampiga hivi. Yaani anakuambia hizo habari za kijinga jinga unakamata unaamba vibaya.
Kaka umezidi hapo. Bora unifukuze tu niondoke. Sio kwa kunipiga huku.
Unajua na sura ya kiume wewe. Nikajua ni yeye. Sasa yani hivi
Tulia basi, kijacho naona anatingisha.
tulia tulia. Hivi wewe hivi mnaelewa ni namna gani ilivyo ngumu mwanaume kuwa na mwanamke mmoja? Mwanaume unatakiwa na wanawake wawili, mmoja mweupe mwingine mweusi. Kwa nini uwe na wanawake wawili? Mwanamke mweupe ana joto dogo dogo, mwanamke mweusi ana joto kali. Kwa kipindi cha joto kali kama sasa hivi unakuwa kwa mwanamke mweupe. Naeleweka vizuri? Kipindi cha baridi baridi unakuwa kwa mwanamke mweusi. Naeleweka vizuri? Kwa hiyo
Na wewe kaka kwa masharti hayo.
kwa mpango wa kuachana na wake zangu, yule Abigaili naoa yule, kuachana na mke wangu hapana. Naeleweka vizuri? Na kumwacha Abigaili hapana. Sasa nakupa kazi moja, washakulipa?
Bado
Atakulipa? Anakulipa shilingi ngapi?
50,000.
Oh, Bya Mungu hajakulipa.
Na mwenyewe hajanilipa.
Sasa akikulipa nataka 25,000. No.
Kaka 20,000.
25,000, kwani wewe ndio uliyefanya kazi?
Shenzi kweli kweli wewe. Aliyefanya kazi ni huyu, mtaji ni nini?
Hata kama mtaji ni wewe, asingekwambia.
Rofa kweli wewe. Yaani mimi ndo mtaji, bila mimi kuwepo hiyo kazi asingepata.
Kwa hiyo kaka nisingekwambia.
Hapa asingekwambia, akaweka.
Nisingekwambia.
Akaweka.
Nisingekwambia nikaweka alafu akanipa hiyo hela.
Mnajua mkiweka nitajua, nikijua nitawawashia.
Sasa wewe utajuaje?
Haya masiara ni hivi. Uliwahi kuona wapi mwanaume mjamzito? Ukiona mwanaume mjamzito, elewa mimi ni zaidi ya kitu chochote unachoweza kukifikiria hapa duniani. Sasa ole wako mungejaribu kuweka hapa, ndo mungelijua ni namna gani dunia inazunguka lakini haina matairi. Sasa ningewafanyia kitu ambacho
Ungenifanyia mimi, ungemfanyia huyu.
Ah, sawa. Sasa nishajua. Nisikilize vizuri. Hiyo unanipa 25,000. Sawa?
Nitakupa kakaangu.
Haya, na mke wangu ashakulipa.
Bado.
Eh?
Bado na mwenyewe hajanilipa.
Mtoto limeanza kuwa jizi jizi, mtoto mwizi mwizi wewe.
Kaka bana usinipige.
Mke wangu hajakulipa wakati nimeangalia kuna hela yangu imebaki kwenye simu yangu. Mwama unasoma kwa Jennifer Lopez Nkanjira Mashesha. Ni wewe sio wewe?
Kaka ni mimi, lakini muulize mke wako hiyo hela aliyotuma ni ya nini? Ni ya biashara gani? Hela ya dawa hajanilipa.
Alafu kingine kaka, angelipwa, angeniambia.
Wewe ndio umeanza kumfundisha wizi. Wewe kitoto.
Amna bwana, mimi namfundisha wizi saa ngapi?
Tunaanza kuwa mijizi mijizi. Sasa sikia. Hiyo nayo kama hujalipa sawa. Mimi nitajua nitakavyobanana na mke wangu. Kinachohitajika sasa hivi. Naeleka vizuri?
Ndio.
Kalipa ile hela. Na nyoa nipa 25,000.
Kaka na wewe umezidi, umezidi kaka hapo. Hela nyingine nikupe 25,000 na ya mke wako nikupe 25,000. Kweli inawezekana kaka?
Sikiza sasa niwaambie, yaani hiyo kama atakupa 25,000 ule mshahara wa kwanza kwa Bya Mungu, ule mshahara wa pili anatakiwa akupe 5,000 zifike 30,000.
Sikiza vizuri. Mimi ndo mtaji na mimi ndo nawapa akili. Unachokifanya ukitoka hapa, mimi ninaenda ninamuita, unamuita nani? Nani? Bya Mungu. Unamwambia Kabwiga anakuita. Akifika pale anamwambia Bya Mungu nimechoshwa na mke wangu, namwacha kesho kutwa. Na namwacha kesho kutwa kwa sababu ni ndoa ya kanisani. Ingelikuwa ndoa ya bomani ningemwacha leo leo. Hizi siku tatu hizi nitafuatilia ndoa. Atajua tayari dawa imefanya kazi. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo hapa tukua ameingia kwenye mfumo, anakulipa tunapata hela moja.
Haya.
Na mke wangu nitamwambia siwezi kabisa tena kumuoa Abigail, simtaki. Atajua dawa imefanya nini? Kazi. Kwa hiyo akishajua hivyo na yeye anakulipa hela tunapata hela. Kwa hiyo mimi ndo mtaji. Naeleweka vizuri? Shujaa duniani.
Kaka hapa hela haipo. Sikupi kaka, umezidi hapo.
Sikia sasa niwaambie, mimi nitalipwaje?
Umezidi. Na wewe kulipwa tena?
Nisingekuleta.
Aha, sijawahi ona.
Aliyefika hapa akaongea na
Ye, nitawatandika. Sasa nisikiza vizuri. Kama hamtaki kutoa na 25,000 kutoka kwa mke wangu, iko hivi.
Ninaenda kumwambia Bia Mungu. Namwambia Bia Mungu, ulimpa mdogo wangu Jennifer dawa aje kuiweka kwenye nguo za mke wangu ili tuachane. Sasa ole wako unashajua, tuje tuone kama aja. Nione.
Haya kaka.
Kaka basi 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 basi.
Haya basi kaka, usiongee. Tutakupa.
Atakupa.
Mnanipa? Haya, ondoka.
Haya kakaangu, baadaye.
Baadaye.
Walokole wana nyimbo yao wanaipigaga siku za mkesha. Ekili kubelo mwigulu kuli bakusanyuka ko kuli bakuli. Lasi. Mke wangu. Changamka haraka sana nikuone nje. Haraka sana. Changamka. Nataka uniambie mimi na umwambie mtoto 50,000 yangu ilienda wapi? Njoo. Nataka uniambie iko wapi 50,000 yangu? Niambie mimi na umwambie mtoto 50 yangu elfu ilienda wapi? Narudia tena. Nataka kujua iko wapi 50,000 yangu. Ilitoka kwenye simu yangu ikaenda kwenye simu ya Jennifer Lopez Nkanjula Mashesha. Sasa nataka unipe hela yangu.
Mume wangu, mimi sijui.
Narudia tena. Where is the 50,000 is me?
Mume wangu, unanionea, mimi sijachukua hela.
Narudia tena. I kill you. Na ukiona mweusi anaongea Kiingereza, hiyo ni hatua ya mwisho ya hasira. Sasa hela yangu ni unanipa au I kill you?
Ah! Mama, mume wangu, sijachukua hela yoyote mimi. Naomba uniamini. Mama.
We.
Mume wangu, sijachukua hela.
Wewe usimtetee huyu mwizi. Huyu mwizi usimtetee. Biblia inasema asikuruhusu mchawi na mwizi wakaishi. Huyu hata nikimua ni mwizi. Wewe umepanga na huyu. Nakuta umepanga naye.
Hapana mume wangu, mimi sijui chochote kinachoendelea, sijawahi kuchukua hela mume wangu, naomba hapana mume wangu, naomba uniamini.
Kwa nini anakutetea?
Niamini mume wangu, sijachukua hela.
Na I kill.
Mama!
Haya, kama kweli hujaiba, piga magoti chini. Down. Down. Wewe unaniona rofa, unaniona bwege, unaniona poyoyo, unaniona kakwenda. Wewe hela yangu iko wapi?
Mume wangu, mimi sijachukua hela yako.
Nauliza, hela yangu iko wapi?
Mume wangu, nikwambie nini ili nielewe? Sijajua mimi.
Wewe unajificha kwenye machozi, lakini 50 yangu ilitoka kwenye simu ikaenda kwenye simu ya Jennifer Lopez Nkanjula Mashesha. Na wewe kuna biashara munafanya na Jennifer Lopez Nkanjula Mbashesha. Sasa nataka uniambie hiyo hela yangu is where going now?
Mume wangu, kweli sijachukua hela. Naomba unielewe mume wangu. Miaka mingapi nimekaa na wewe, mbona sijawahi kufanya mambo ya ajabu? Leo hii hapana, sijafanya chochote.
Kama kweli hujafanya chochote, lala. Lala chini.
Mume wangu.
Kama haujafanya chochote, lala chini. Go flat now.
Mume wangu, tumefikia hii hali leo hii.
Yaani unalala namna hii. Namna hii. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kama haujafanya, lala flat.
Mama.
Mama kwenye lango, mama kwenye lango.
Mama.
Unalala chini ulale. Hakuna cha kumwita mama kwenye lango. Yaani wewe unanipa hela yangu.
Mama.
Hela yangu unanipa au nipi?
Mume wangu, sijafanya chochote, sijachukua hela.
Aya, lia kama ng'ombe, like ng'ombe, like
Nimeshachoka.
Unampushi mtoto?
Mbona kila kitu ni mimi tu? Hivi mimi Mungu nisamkosea nini? Sijawahi kukaa kwenye furaha katika ndoa yangu. Mbona ndoa zingine zina furaha? Mimi nilimkosea nini Mungu mume wangu?
Mbona unalia kweli au hujaiba kweli wewe?
Mama!
Basi. Umemuliza mtoto. Mbebeleze mtoto usilie. Mbebeleze mtoto usilie. Mbebeleze mtoto. Niambia nyamaza. Twende ndani mke wangu. Sio analia hivyo mtoto analiaga huyu.
Ai.